Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ukizungumzia mahusiano ya nyuma ya Zuchu pamoja na mwanamama Zari the Boss Lady, tunaweza kusema ni mahusiano mazuri sana. Walikuwa ni watu wanaelewana, walikuwa ni watu wanapendana, na Diamond Platnumz kitu ambacho alifanikiwa kwa asilimia kubwa sana ni kumwaminisha Zuchu kwamba yeye na Zari hakuna chochote ambacho kinaendelea, wanawalea tu watoto. Kwa sababu mwanzoni kabisa Zuchu alikuwa haelewi. Diamond mara kwa mara anaenda South Africa kwenda kuwaona watoto, lakini kuna namna fulani hivi, mara acheze na Zari, mara amemkumbatia, mara amemfanyia hivi. Sasa Zuchu akawa haamini kama huyu mtu kweli wameachana na mtu wake. Baadaye Diamond akaamua kutumia njia ya kumthibitishia Zuchu kwenda naye South Africa mara kwa mara, ili mradi tu waweze kuzoeana na Zari, na kweli walizoeana. Ukiangalia hiyo video hapo inaonyesha Zari akiwa pamoja na Zuchu wanafurahi, wanaenjoy, alafu wanaume wao wamepoa kwa pembeni wanazungumza. Diamond pamoja na Shakibu wanazungumza, wanafurahi, jambo ambalo likamwaminisha Zuchu kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini tunaweza kusema mawazo ya Zuchu yalikuwa ni mawazo tofauti, kwa sababu ameaminishwa kwamba hakuna chochote kinachoendelea, lakini kumbe kipo kitu ambacho kinaendelea. Unaambiwa Diamond pamoja na Zari the Boss Lady hawajawahi kuachana hawa watu. Na ukiangalia Zuchu alikuwa na wasiwasi mkubwa sana kuhusiana na hawa watu, baada tu ya kuona mbona hawa watu wameachana lakini bado wanawasiliana sana. Huwezi kusema ni sababu tu ya mtoto, kuna namna fulani hivi Zuchu alihisi kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho sio sawa. Sasa leo bwana Zuchu ameweza kuruka live kupitia katika ukurasa wake wa Snapchat. Amezungumza vitu vingi sana, lakini amezungumza kwa machozi sana. Tunafahamu Zuchu hali ambayo anapitia kwa sasa hivi. Hali Zuchu anayoipitia kwa sasa hivi, kwanza kabisa ni mzazi, amejifungua mtoto wake wa kike juzi kati tu hapo, hana hata mwezi. Lakini jambo la pili ni maumivu ya mahusiano. Diamond Platnumz amekuwa ni mwanaume ambaye hawezi kabisa kujizuia kwa wanawake wazuri. Diamond akimwona mwanamke yeyote mzuri lazima apite naye. Lakini kibaya zaidi ni Diamond kusapotiwa ujinga ambao anaufanya na wazazi wake, au tunaweza kusema na familia yake. Diamond kutokana na pesa alizonazo, hata Mama Dangote hana ile kauli ya kuanza kumwambia labda mwanangu unachokifanya hichi sio kizuri. Lakini pia ndugu zake wakina Tonsi au wakina Ricardo Momo, wote hawa wanaona kabisa Diamond anapotea, Diamond anakosea. Amepata mwanamke mzuri lakini bado anahangaika na wanawake tofauti tofauti. Basi sawa, kwa sababu dini inaruhusu, angemwambia mke wake Zuchu, mimi nataka kuoa mke wa pili, mke wa tatu. Mke wake kwa sababu amelelewa katika mazingira ya dini asingekataa. Lakini Diamond bado ameshindwa kabisa kujizuia. Sasa Zuchu kitu ambacho amekizungumza katika live yake, ameeleza wazi, amesema kwamba kitu ambacho alichowahi kukigundua ni kwamba Diamond hajawahi kuachana na maex zake. Hajamtaja moja kwa moja ni Zari, lakini amesema tu Diamond hajawahi kuachana na maex zake, bado anaendelea kuwasiliana, bado anaendelea kutafutana, jambo ambalo likamsababisha yeye kama Zuchu kushindwa kabisa kuendelea na hayo mahusiano. Kama mtu hawezi kumove on kwa maex zake, ataweza vipi kujihendo au kujizuia kuangalia wanawake wazuri na kuwatamani na kwenda kulala nao, jambo ambalo Zuchu hata kama kweli ni king'ang'anizi bana, ameshindwa kabisa kuendelea na hayo mahusiano kwa sababu anahisi asilimia 98 anakuambia anahisi kabisa Diamond na Zari bado wanaendelea kukutana kwa siri sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usahau kusubscribe, like na turn on notification.